Mambo matatu ya msingi sana kuwa nayo ukiwa kama mtu ambaye umeandaa kikao pale ofisini. Mhm. Jambo la kwanza ni ajenda. Usiwaite watu kwenye kikao bila kuwa na ajenda, na ni vizuri ajenda hii waifahamu hata kabla ya kuja kwenye kikao. Kwa hiyo pale unapowatumia email ama unapowatumia invitation ya meeting, basi orodhesha pia ajenda kwamba tutazungumzia A, B na C ili watu waweze kujiandaa. Lakini cha pili, kuwa na orodha ya washiriki. Ni vizuri hata ukaandika chini kabisa, ili kwamba isije ikatokea mko kwenye kikao ndio inakumbuka kwamba haukumwalika Bwana Rajab wa kutoka department ya finance ama Bibi Rose kutoka administration. Kwa jitahidi uwe una attendee list. Lakini cha tatu, angalia time zones. Mara nyingi unakuta kama ni kampuni ambayo ni multinational, hata kuna washiriki kutoka nchi mbalimbali.